Fahamu ya Makkatul Mukarrama ni mji ulojawa na neema na faida kwetu Islama, Islama.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ambao mnanitazama kupitia kipindi chetu hichi ambacho tunakileta kwenu rasmi kujadiliana na kuweza kuzifahamu historia za dini mbalimbali. Wako ambao wenye kukubali na kuamini kwamba Ukristo ndio dini pekee katika ulimwengu huu, na unaweza ukawaona Wakristo wakiambia Waislamu, ukiwaona Wakristo wakiambia Watemwede Jehova, ukiwaona Wakristo wakiambia wapagani wakiri na kumwamini Yesu kwamba hawa ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni, na wakiamini kwamba Biblia ndicho kitabu kilichokuwa kikubwa sana cha kuongoza ulimwengu. Lakini Waislamu pia nasi hatukuwa nyuma sana. Kupitia mafundisho ya Uislamu yalikuja kwetu kututhibitishia dini zinazokuja baada ya Uislamu. Sisi tunaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ameuleta Uislamu kwa ajili ya kila kiumbe kiweze kukubali, kiweze kufuata makatazo na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini twende moja kwa moja kuanza kutazama baadhi ya matukio ili tuamini kama Ukristo ni dini ya Mungu, ili tuamini kwamba Ukristo ni dini ambayo sisi Waislamu tunaweza tukawafuata Wakristo. Lazima tutazame historia zao, lazima tutazame Biblia yao, lazima tutazame matukio yao. Lakini kadhalika pia ili Uislamu uaminike mbele ya macho ya Wakristo, hapa ndipo nakuja kuleta kipindi changu ambacho tuyazungumze yanayopatikana ndani ya mji mtukufu wa Maka.
Fahamu ya Makkatul Mukarrama ni mji ulojawa na neema na faida kwetu Islama, Islama.
Asili ya Muislamu anaamini kwamba Uislamu umejengeka na nguzo tano za Uislamu. Kwa unapomsikia Muislamu anasema mimi ni Muislamu, nimekwenda na nguzo tano za Uislamu. Katika nguzo tano za Uislamu, popote ulipo Muislamu lazima uzifuate nguzo hizo. Unapomsikia mtu kwamba anasema yeye ni Muislamu, na sisi kama Waislamu ziko nguzo tano za Uislamu, hauwezi ukajiaminisha mbele ya Wakristo. Hii ni katalogi aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa yoyote ambaye atakayesema yeye ni Muislamu aamini kwanza Uislamu umekamilika katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza katika hilo ni kuweza kukubali Allah Tabaraka wa Taala ni mmoja tu asiyokuwa na mshirika, na kukubali kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake. Na nguzo ya pili inayofuata hapo ni swala. Kuswali ndio inakuja kuswali swala tano. Hii ni nguzo ya pili katika Uislamu. Ukivunja moja katika hizi, tayari hapa unatoka katika desturi na mila za Uislamu na sheria. Hii ni kataloge. Nguzo ya pili ni sala. Nguzo ya tatu ni swadaka, kutoa swadaka. Swadaka ni moja katika vipengele vya Uislamu, ni moja katika nguzo tano. Baada ya swadaka, ya nne ni kuswaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii sote Waislamu huwa tunaswaumu. Na nguzo ya tano ni kutembelea mji wa Maka, ima kwenda kufanya hija, lakini sharti ni kwa mwenye uwezo. Hizi ni nguzo tano ambazo Muislamu analazimika azitembelee. Lakini katika nguzo hizi tano mimi nakusudia moja ya mwisho ambayo ni ya kwenda Maka kwa mwenye uwezo. Nini kinachosababisha kwamba Waislamu twende Maka? Ukitazama mamilioni ya Waislamu wanatumia pesa, mali, uwezo, hawa wanakwenda Maka. Nini ambacho kilichosababisha mpaka sisi pale twende Maka? Na Maka pameweka historia kubwa sana, ambao kuna Al-Kaaba. Ndani ya Al-Kaaba kuna jiwe, jiwe ambalo linaitwa jiwe leusi.
Lakini historia inaonyesha kwamba jiwe hili lilitoka juu mbinguni likakuja moja kwa moja katika ardhi. Sehemu ile lilikuwa ni leupe, namna gisi watu walivyokuwa wanakwenda na kulishika jiwe lile, likaenda linanyonya baadhi ya matukio madhambi na likawa ni leusi. Hii ni historia inaelezea ni jiwe gani na unahitaji kulifahamu. Endelea kunifuatilia, mimi nitakuletea matukio yote na ya muhimu sana. Lakini mji huyu wa Maka, historia hauwezi ukaitaja Maka pasina kuwa kuitaja Al-Kaaba. Al-Kaaba imebeba historia kubwa sana, ndio utasikia wanafanya Safa na Marwa, yote ni matukio ambayo yanayofanyika pale pale pale. Katika mji huyu wa Maka utakutana kuna makamu Ibrahim, yote yanapatikana pale pale katika mji wa Maka. Lakini vipi tutawashawishi wasiokuwa Waislamu waamini kwamba pesa na mamilioni tunayoyatoa? Mtazame Sheikh Jamal Swaleh anahamasisha miaka na miaka Waislamu waende Maka, Burundi hapo. Mtazama matukio, Sheikh Abdi Johni anahamasisha Waislamu watoke Burundi waende kufanya ibada ya kujikurubisha mbele yake Allah tabaraka wa taala, kuikamilisha nguzo ya tano ya Uislamu. Angalia mufti wa Burundi Sheikh Nayabaga Salum anainua dua kwa mahujaji,
Waha wazakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik.
mamilioni ya Waislamu wanakwenda Maka.
Omba uwape moyo mkunjufu. Allah, tunakuomba uwape moyo wa kukumbuka nafsi zao.
Maswali bado tutajiuliza. Swali la kwanza, wanatumia pesa ngapi kwa ajili ya kwenda kukamilisha ibada ya hija? Wanatumia pesa ngapi za kwenda kukamilisha ibada ya umra? Hapa natamani sana kila Muislamu anaotutazama haijue historia ya Uislamu wake, haijue historia ya Maka. Milioni ya pesa ambazo wanazozitumia mahujaji mbalimbali duniani, zaidi ya watu 10,000, zaidi ya mamilioni ya watu wanafika katika ndani ya mji mtukufu wa Maka. Hapa Wakristo wanaweza wakatutazama, kabla sijafika kuonesha faida ya yale ambayo wanaenda kuyapata kama matunda, kabla sijafika kukuonesha ni wanani ambao wanaweza wakakusaidia wewe ambao unanitazama, ndugu yako, mama yako, mwenye uwezo katika nchi yetu ya Burundi, ni gharama ngapi na ni nani na njia gani unaweza ukafika ndani ya mji wa Maka ukakutane na faida zilizokuwa kubwa sana. Itazame kwanza Biblia, tutaisoma kitabu hichi ambacho kinachoaminika na Wakristo. Wao Wakristo ukiri kama Biblia ni kitabu chao, lakini andiko hili hawezi wakalifundisha kanisani. Lakini andiko hili linalozungumzia ubora wa ndani katika mji mtukufu wa Maka. Kaa karibu na uifungue Biblia yako ili usome andiko hili kwa utulivu. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 12 anzia 4, 5 hadi kuendelea. Lakini mimi makusudio yangu, tembelea hapo kwenye 5. Andiko hili la Kumbukumbu la Taurati, ukisoma Biblia vizuri, linafafanua kiundani zaidi. Mungu anazungumza, atachagua sehemu. Hii ni Biblia, si Qur'ani kwanza. Mungu anazungumza katika Biblia kwenye Kumbukumbu la Taurati sura 12 mstari wake wa 4, na Taurati amepewa Musa. Mungu anasema katika dunia hii tulionayo atachagua sehemu moja tu duniani, atapaweka jina lake, na hiyo sehemu atakapopaweka jina lake, watu wote, Biblia inasema elekezeni nyuso zenu sehemu hiyo. Yaani hiyo sehemu alipopaweka Mungu jina lake, elekezeni nyuso zenu na watu nendeni makundi kwa makundi. Hii ni Biblia. Ukitazama katika ulimwengu, sehemu ambapo watu wanaelekeza nyuso zao si pengine ni Makkatul Mukarrama, sehemu ambapo alipoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana misikiti yote unavyoiona inaelekeza pale kwenye Al-Kaaba. Hii ni Biblia. Ndio maana mahujaji wanavyotoka, wakifika tu Jida wamesha kuhirimia, wakishahirimia tafsiri yake wameweka nia hapo moja kwa moja, Wanaanza kutaja jina lake Allah tabaraka wa taala wakisema labbaika Allahumma labbaika, maana yake tumekuitika,
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
maana yake tumekuitika Mola wetu. Wamefika ndani ya mji mtukufu wa Maka. Faida ni 3 mpaka 4 wanazokwenda kuzikuta pale kama mahujaji. Faida ya kwanza ambayo wanavyokwenda pale mahujaji ni kubwa sana. Sala moja katika msikiti wa Maka, sala moja sawabu zake ni sawa na 100,000. Hii ni sala moja tu anayesali pale katika msikiti wa Maka, sawabu atakazozipata sawabu zake ni 100,000. Unganisha sasa, kama anapata 100,000 katika sala, akikaa siku 10, akisali sala 5, akifanya suna, kwa hapa kuna mamilioni sana ya sawabu. Lakini kubwa katika hilo, anaiona historia ya Uislamu. Tunamwomba Mungu nasi atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watapata bahati ya kwenda katika mji mtukufu wa Maka, ima kufanya ibada ya umra au kufanya ibada ya hija. Hiyo ni faida ambayo inayopatikana pale. Lakini kubwa ambayo wanaipata, kuna makamu Ibrahim, watapata kuiona wanavyokwenda pale Maka. Hili tukio wataliona, watafanya Safa na Marwa. Safa na Marwa, hii ni moja katika kipengele kikubwa sana watakachokitumia pale. Lakini kumbuka kwamba Alkaaba hii, maisha yote hapa anazungumzwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni moja baba wa imani, alifanya matukio makubwa sana kwa ajili ya Uislamu. Ndio maana unawaona hao wote hapo mahujaji, mamilioni yote yako hapo wanafanya Safa na Marwa, Safa na Marwa, wote hapa, lakini huku wakiwa wanaziomba dua zao, huku wakiwa wanamlilia Allah tabaraka wa taala. Ni raha iliyoje wewe ndugu yangu Muislamu ambaye una uwezo, unatamani kufika kuijua historia yako ya dini. Hapa nikimaanisha tuko pamoja katika kuielimisha, tuko pamoja katika kufundisha historia ambayo imekuja kuitanguliza mwanzo, na hii ndio imenifanya kabisa ya kuja kuyazungumza maneno haya katika mji wa Maka pale kwenye Alkaaba, kabla tujakwenda kutazama Madina alivyokimbilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyotoka Maka amehamia Madina. Lakini katika mji wa Maka, naimaanisha Alkaaba, ni tukio kubwa ambalo linalopatikana pale. Linasemekana kwamba ni malaika pekee ndio alijenga Alkaaba. Malaika ndio aliyejenga Alkaaba kabla ya baba yetu hajakuja, baba yetu Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam ndio ameijenga Alkaaba. Hii ni historia ambayo na alivyokuja kuikamilisha na yeye kuongeza, akaja baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na yeye akakuja kuikamilisha, kugusa katika nafasi yake ya kuijenga Alkaaba. Ndivyo alivyokuja sasa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa na mwanaye ambaye anaitwa Ismail. Historia inaelezea mpaka kuja kupatikana maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam haya ni moja katika mahujaji. Maji haya ya Zamzam yanapatikana pale, watu wenye kwenda kufanya umra, maji haya wanayatumia. Maji haya yana faida iliyokuwa kubwa sana. Ni raha sana kwa Muislamu kujivunia Uislamu wake. Ni raha sana kwa Muislamu kujivunia kwamba unapokuwa kwa Muislamu, wallahi hakikisha umejitoa kwa ajili ya kuutumikia Uislamu. Manabii na mitume, unavyoona mamilioni ya Waislamu ambao wanazunguka, wakubwa kwa wadogo, wote hawa wanautafuta ni mwisho mwema, lakini wameikamilisha nguzo ya tano katika Uislamu. Lakini nguzo hii ya tano, na sisi kusema kwamba tuko Waislamu, ni wazi kwamba ukisoma katika Qur'ani sura 30 aya yake 30, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuthibitishia umma kwamba maumbile ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia mwanadamu yoyote maumbile yake ni ya Kiislamu. Kwa ukisoma aya hiyo utapata kuona ubora wa sisi kukubali kwamba sisi kwa Waislamu, na hili linatupa kazi sana pale ambapo tunaenda kuongea na Wakristo, Linatupa kazi sana tunapokwenda kuzungumza na Wakristo, tunapata nafasi ya kuonesha kila tunachokifanya sisi katika Uislamu kinapatikana asilimia kubwa katika kitabu chao cha Biblia. Nimalizie kwa andiko la mwisho kabisa kwenye Biblia. Soma kitabu cha Mika mstari wa 4 aya yake ya kwanza. Hii ni Biblia, nitanukuu maneno haya. Biblia inasema katika kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wake wa kwanza, lakini itakuwa siku za mwisho mlima wa Bwana Mungu. Hii ni Biblia. Mlima wa Bwana Mungu utawekwa juu ya vilima vyote, utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa makundi kwa makundi watakuwa wakiuendea mlima huyo, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana. Swali langu la kwanza, mlima huu ulioinuliwa duniani ni mlima gani ambao makundi kwa makundi tena mataifa wanakwenda katika mlima huyo? Ni wazi kwamba ni mlima ambao unaopatikana katika mji wa Maka, ambao ni mlima wa Arafa. Mlima huu Biblia unaukubali, makundi kwa makundi, mataifa kwa mataifa. Hii ni kukuonesha kwamba jiamini katika Uislamu, kubali katika Uislamu kwamba sehemu ulionayo katika Uislamu, wewe kuchaguliwa kuwa Muislamu ni neema tosha uliokuwa nayo. Kipengele cha pili, darasa letu la pili, turizike na hili la mwanzo, lakini hapa kuna maji ya Zamzam. Maji haya yalipatikana vipi? Maji haya ya Zamzam yana faida gani? Anayokunywa maji haya ya Zamzam kuna nini kwake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzaje kuhusikana na maji ya Zamzam? Wanavyotoka Maka mahujaji wanakuja na maji ya Zamzam. Maji haya ya Zamzam nini faida yake mpaka kupatikana kwake? Je, Wakristo wanayakubali? Biblia inayazungumzaje maji ya Zamzam? Na wewe Muislam katika maisha yako ushagawahi kuyakunywa maji ya Zamzam? Ima ushagawahi kuyaona maji ya Zamzam? Au maji haya unayataka kwa njia gani? Ima unataka kusafiri na wewe kwenda Maka, Umra, ima hija. Takuachia mwisho kabisa njia rahisi sana, kwa bei nafuu sana, kwa kuwajua ni kina nani ambao wanaweza wakakupeleka katika kufanya ibada hiyo ya hija ima umra. Karibu tena kuwa pamoja nami kupitia Al Huda TV Burundi, ili nikuletee sasa kipengele cha pili ambacho takuja kufahamu ubora na faida ya maji ya Zamzam. Mimi ni Hamza Mahane.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.